Zamani tulizoea makao makuu yake wapi? Mjini Babati. Huduma zote mjini Babati. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hizi wilaya hizi kila wilaya ijitegemee, ikae huko huko kwa wananchi na huduma ziende huko huko kwa wananchi. Na nyie ndio Babati vijijini, hospitali ya wilaya hakuna kukaa mjini, itakaa huku huku tuliko sisi wananchi. Hospitali hii itajengwa kwa awamu mbili. Majengo yaliyokamilika mnayoyaona ni awamu ya kwanza. Huduma zitakazopatikana hapa, kuna sababu ya kwenda mkoani, kila kitu kitaishia hapa. Hakuna sababu ya kulipa nauli kwenda mkoani, labda ugue sana, madaktari bingwa watakaokuwa hapa washindwe, ndio tutakupeleka huko, lakini kila kitu sasa hapa hapa. Wananchi niwahakikishie kwamba hapa sasa tunakwenda kupata huduma. Jengo limekamilika, majengo yote yamekamilika, vifaa wamelipa pesa tayari, wameniambia bado kuvileta, na waagiza MSD walete vifaa hivyo haraka sana. Nataka kuona pamoja na kuleta na kupanga na kuleta madaktari na nini, tarehe 1 mwezi wa 3 wagonjwa wote wanakuja kupata huduma.
Majengo haya 7 ya hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Babati imekwisha fikia zaidi ya asilimia 95 kama ulivyoona, na tumepokea maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutashirikiana na watendaji wa halmashauri hii na Mheshimiwa mbunge kuhakikisha tarehe 1 Machi kama ulivyoelekeza wagonjwa wanaanza kupata matibabu hapa.
Kipekee tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuwekea mradi huu wa hospitali kwenye wilaya yetu, kwa sababu hasa kwa wakazi wa eneo hili la Mbugwe tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Matibabu yetu mengi tulikuwa tunayapata kwenye wilaya jirani ya Babati mjini, lakini sasa hivi tunajivunia hospitali hii kwa sababu tunajua kwamba tunaweza kutatua changamoto nyingi sasa, kwa sababu jimbo letu hili la Babati vijijini ni kubwa sana. Tunajua huduma zote tutazipata, ikiwa ni huduma ya kina mama na watoto, ikiwa ni wakina baba pia, lakini tunaiomba serikali isichoke kutuongezea huduma zingine.
Hii hospitali imejengwa mahali ni katikati, itahudumia watu wengi, na tunaamini zile umbali wa kutoka vijijini sasa kufuata huduma mpaka Babati mpaka mkoani itakuwa zimepungua na watu gharama zitashuka. Kama Waziri Mkuu alivyoahidi, ifikapo tarehe 1 ianze kufanya kazi. Sisi tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan.